Pengine umekuwa ukijifunza kupitia channel mbalimbali, umekuwa ukitafuta maarifa mbalimbali ya kukusaidia kwenye maisha yako. Hongera sana kwa sababu kujifunza kunafanya mtu aweze kuvuka na kuweza kuhimili changamoto mbalimbali za maisha. Hata katika chaneli hii haujakosea kabisa. Lupimo TV tunawapenda wote, karibu sana. Ungana nami katika somo hili ambalo linasema kwamba kufufuliwa kwa vitu ambavyo vimepotea katika maisha yako. Somo hili litaweza kukubadilisha wewe na maisha yako. Basi kama wewe ni mgeni kabisa, bonyeza subscribe ili mafundisho yawe yanakufikia kwa urahisi kabisa. Lakini kama wewe ni mwenyeji, endelea kuungana nasi katika somo hili. Health Life to You. Kufufuliwa kwa vitu ambavyo vimepotea inahitajika nguvu za kimungu na maarifa ya kimungu ili Bwana aweze kuonekana, ili Bwana aweze kutenda. Je, kuna vitu gani ambavyo vimekufa katika maisha yako? Je, umekufa kimwili au kiroho? Ni jambo ambalo la kuweza kujiuliza. Kama umekufa kiroho, umekufa kwa namna gani? Je, ndoa yako imekufa? Je, elimu yako imekufa? Je, watoto wako wamekufa? Je, wewe mwenyewe umekufa? Kwa maana ya kwamba unaweza ukawa unatembea lakini umekufa kiroho. Unaweza ukawa unasoma lakini masomo yako hayaendi. Masomo yako yamekufa. Nani ameyaficha haya masomo? Nani ameyafanya haya masomo yako yafe? Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo inahitajika kumwomba Mungu ili Bwana aweze kuonekana katika maisha yetu. Ni lazima kukifufua kile ambacho kimezikwa na mtu, kimezikwa na adui, kimezikwa na ile mipango ya yule mwovu. Ukienda kusoma Wafalme wa Kwanza sura ya 17, tunakutana na mwanamke mjane ambaye mtoto wake alifariki na mwisho wa siku akamlalamikia Eliya, lakini Eliya akaamua kwenda kumwomba Bwana na Bwana akaonekana katikati yake na mtoto akawa hai tena. Tunaona jinsi ambavyo nguvu ya Mungu inavyotenda kazi ndani yetu katika maisha yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kuwa na imani kwa kiasi kwamba ili Mungu tukienda magotini kwake basi Bwana aweze kutenda katika maisha yetu. Haijalishi kitu gani kimekufa kitafufuliwa. Haijalishi masomo yako yamekufa yatafufuliwa. Haijalishi ndoa yako imekufa itafufuliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi kwamba marafiki zako walikufa watafufuliwa. Haijalishi kwamba kuna ndugu au kuna mume au kuna mke alikufa atafufuliwa katika jina la Yesu Kristo, kwa maana kwamba alikufa, kwa maana kwamba alipotea. Labda alikuwa ni mtu ambaye hamwamini Mungu, labda alikuwa ni mtu ambaye amejihusisha na mambo ya kidunia, kwa maana kwamba anafanya mambo ya zinaa, uasherati, ushoga, usagaji na mambo mengine hayo, namaanisha kwamba ndio kufa kwenyewe. Kwa ni lazima huyo mtu aweze kufufuliwa ili Bwana aweze kuonekana katika maisha yako, ili Bwana aweze kukutendea tena kwa viwango vingine. Chunguza ni wapi ambapo unaona kabisa hapaendi vizuri. Ni lazima kuweza kumwomba Mungu ili aweze kukufufua tena, ili aweze kukufufua tena kwenye masomo yako, kwenye mambo yako ya kiroho. Je, kama unaona hayaendi, ni lazima umuombe Bwana ili aweze kufufua tena, aweze kufufua nguvu ya kusoma neno, nguvu ya maombi, nguvu ya kuweza kuendelea kumtumikia Mungu bila kuanguka anguka. Kuna wengine wanakuwa na desturi ya kuanguka anguka, anajikaza anarudi tena anaanguka kwenye dhambi, anajikaza anarudi tena anaanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo ni lazima sana kumwomba Mungu akikufufua akufufue jumla, usirudi tena kwenye dhambi. Basi ulikuwa nami Getrude Komba, endelea kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yanaendelea kurushwa katika channel hii. Asante.